Kwenye episode ya leo tutamzungumzia Pastor Daniel Mgogo na nitaanza kuzungumzia hii madhabahu. Kwenye madhabahu pale kuna bendera nyingi sana pale, na ukiangalia katika bendera juu kuna alama ya ndege. Huyo ndege ni tai. So katika Freemason au Satanism, ndege tai anawakilisha mungu jua au wanaabudu jua, in which ndio adui mwenyewe wa shetani. Na hata ukiangalia madhabahu yalivyosetiwa, yamesetiwa kama hekalu la Freemason. Maanake mahekalu mengi ya Freemason huwa yana bendera, zinaweza zisiwe nyingi hivi kama ilivyo haya madhabahu, lakini usually anakuwa na bendera hivyo. So mtu yoyote duniani ambaye ni Freemason of course, akiangalia tu hii madhabahu yalivyo, anajua huyu ni member wa Freemason. Hii alama inaitwa, wanaita double cross na au misalaba miwili, na misalaba miwili katika Freemason au Satanism inamaanisha usaliti. Sasa anayesalitiwa hapa ni sisi tunaohudhuria madhabahu yao, kwa sababu sisi ndio tunauzwa kwa mungu wao. Unaweza ukauliza tunauzwaje? Tunauzwa kwa mfano wanafanyaga vitu kama wanatoa mafuta au wanafanya communion. Hivyo vitu vyote wanavyoalisha hivyo watu vimetoka kwenye mashetani, from the marine, yani ulimwengu wa chini wa maji ndio anatuletea sisi huku. And vile vile katika Freemason ni mtu mwenye degree ya juu kabisa anavyotaka yani mwenye degree ya juu kabisa, kwa maana kwa mfano kwenye Scottish Rite ni mtu mwenye degree 33 anatumia hiyo alama, na nimekuwekea hapo kwenye screen uone maafisa ambao wanavaa hiyo lenki wenye degree 33. Na hii alama inaitwa checkerboard floor au mosaic pavement au drafting. Sasa draft ni principle ya wao Freemason. Ni lazima kwenye hekalu zao iwepo hiyo hiyo, ndio Mungu wao anavyotaka hivyo, I think. So kwa hawa jinsi ya kuionyesha hiyo, huwa unatakiwa uwavae, usimame juu yake, au kwa sababu wao wanahubiri ukiweka chini haitaonekana sana, may probably wengine wanaweka, ila the easiest wao kwa I think kuonekana ndio kama jinsi alivyoweka huyu mchungaji, anaweka nyuma as a wallpaper. Unaona anaonyesha hapo kwa ajili ya kuonyesha alignment. Kuna picha hapo aliposti akidai kwamba watu wafanye kazi, lakini kulingana na alama na kuwafahamu Freemason, hii hapo unaona aliweka cartoon kwa maana yeye kama pastor akipreach, alafu nyuma yake alikuwepo ndio Mungu wao yupo, na hiyo alama aliyoshikilia hiyo kama iko kama inaitwa trident, iko kama uma. Katika Satanism au katika Freemason hiyo inamaanisha to win souls au cage souls, maana yake ni kuzifunga nafsi za watu. So hapa tukirudi kwenye kitabu kitakatifu, Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anasema kwamba wananihubiri mimi kwa mdomo, lakini mioyo yao iko mbali na yeye, na hicho kitu alichokionyesha hapo, yani yeye anahubiri lakini nyuma ni Mungu wake, na ana capture souls, anaiba au anazifunga nafsi za watu. Okay, kuna siku aliposti kwamba akidai angekuwa na namba ya shetani angempigia simu. So nitakwambia hiyo alama ambapo iliyopo hapo kwenye picha ukiangalia hiyo alama wanaita sign of praise or admiration, ni alama ya kusifu na kuabudu, labda niweke hivyo. Kwa unaona pale anamwabudu au anamsifu Mungu wake.